Sasa mzee mwenzangu sikiliza. Umeona chuma hiyo? Chuma yenyewe, hiyo chuma inapiga kazi kinyama. Yanaposhindwa wewe tu mzee mwenzangu.
Anaweza kweli bro?
Oa, yaani hapa kama umenunua friji dukani, unapewa na warranty. Ikiharibika tu unarudisha, unapewa friji nyingine. Sasa na mimi nakupa warranty leo. Umeona chuma hiyo? Ikishindwa kufanya kazi vizuri kama unavyotaka, mimi namtoa na kuletea chuma nyingine.
Ndio.
Kazi kazi.
Nakuamini sana ndugu yangu. Hujawahi kuniangusha kabisa, hasa katika vitu hivi.
Basi ngoja mimi nikuache nikaendelee na majukumu yangu ya siku zote. Si unajua tena sisi wahangaikaji, eh?
Nakuelewa ndugu yangu.
Ngoja niende kwenye mihangaiko yangu.
Haina noma.
Ah, basi sawa ndugu yangu.
Ndugu yangu. Hatari.
Haya bwana.
Haina noma.
Umalaya tu kuoga.
Karibu sana. Naitwa Mkude. Kiukweli nilikuwa na uhitaji sana mfanyakazi katika kipindi hichi, kwa sababu mfanyakazi nilikuwa naye anahitaji kuondoka. Na kuhusu swala la mshahara, nitakupa mshahara ambao umekubaliana wewe pamoja na Chibu. Hivyo nakuomba ujisikie upo nyumbani. Sawa?
Asante sana anko, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa na uhitaji wa kazi, na nina imani pia kupitia mshahara utakaonilipa utanisogeza kwenye maisha yangu.
Basi sawa. Karibu. Tumeshakuwa familia sasa. Kwa hiyo kuwa huru.
Chibu, mimi nakupenda. Nilikuwa naomba unikubalie, maana nateseka, nashindwa kula, nashindwa kufanya shughuli zangu za muhimu. Kila nikikaa na kufikiria wewe, natamani unioe, niwe mke wako, nikupikie, nikufulie na maisha mengine yaendelee. Naomba unikubalie.
Sikiza nikushauri kitu. Nimesikia umesema kwamba eti siku hizi hauli. Kuanzia leo anza kula. Kwa sababu utakufa na njaa. Mimi sina hata wazo la kuja kukukubalia. Kwa sababu sipo tayari kuwa kwenye mahusiano. Na hata kama nikiwa kwenye mahusiano, basi nitakuwa na mwanamke mwingine na sio wewe. Na kitu usichokijua, ukiniona nimekuja nyumbani kwenu, ujue nimekuja kwa heshima ya mwanangu Mkude na si wewe. Lakini naona hilo bado hujalijua. Unafunga safari kutoka kule mpaka huku. Unazunguka tu mtaani kwangu. Sikiliza. Hebu nenda. Mimi nakuheshimu sana. Nisije nikakuvunjia heshima yako.
Chibu, mimi nakupenda.
Ondoka bwana.
Mimi naondoka. Naenda kazini. I think mshahara wako nimekupa.
Ndio.
Si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tumeishi vizuri toka umekuja mpaka ulipoamua kuondoka. Nitakutumia pesa nyingine kwa ajili ya matumizi ukiwa safarini.
Safari gani tena bosi wangu? Mi nimegaili, maana nyumbani kuna mambo yalikuwa hayako sawa, ila wazazi wamenisaidia kuweka sawa. Kwa hiyo nilikuwa tu na ombi moja, niendelee kubaki.
Una hakika?
Ndiyo bosi.
Okay, basi sawa. Ila nimekuletea msaidizi mwenzio. Hakikisha mnasaidiana kwenye majukumu. Akiwa anapika wewe unaosha vyombo. Ya, nataka tu mshirikiane.
Sawa bosi, nitafanya hivyo.
Shoga yangu, zamu yako leo kupika, maana mimi nilipika jana.
Haya, sawa, nataka nimalizie hapo kidogo kufagia ili nikapike mapema.
Sawa, ngoja na mimi nimalize kuanika nguo hapa.
Kiduchu.
Naam.
Lakini mimi nashukuru sana kwa upendo wako ulionionyesha tangia nimekuja hapa. Tunaishi vizuri kwa upendo, kwa kweli mimi nimefurahi sana.
Kwa hilo usijali ndugu yangu, maana sisi sote ni binadamu. Kwa hiyo lazima kupendana, kujaliana kwa kila kitu. Afu isitoshe si humu ndani ni watoto wa kike, kwa hiyo lazima tupendane.
Ah, sawa, ngoja nimalizie hapo kufagia ili nipike mapema.
Wewe nimekwambia mara ngapi kunisumbua sumbua usiku nikiwa nimepumzika? Na unanijia ukiwa umevaa mavazi kama hivi. Unamaanisha nini? Sikia. Mimi sio mpuzi kama wapuzi wengine. Alafu mimi sio mwepesi. Nitakuzingua. Hapa umefuata kazi. Hujafuata mambo mengine. Sawa? Naomba ufanye kazi. La sivyo tutaelewana wabaya. Ah, niambie kimekuita nini?
Anko, chakula kipo tayari.
Mambo ya chakula tena kumbe. Nisamehe, mimi nikajua bwana umekuja na mambo yako. Alafu sema ndio hivyo, nimeshakula huko nikotoka. Kwa hiyo nashukuru. Lakini hata kama unaleta msosi au unaniambia kuhusu masuala ya msosi, sipendi ukivaa hivi.
Nimekuita hapa kukuuliza umefikia wapi kuhusu ile issue.
Yaani huwezi amini, kadri siku zinavyozidi kwenda, mambo yanazidi kuwa magumu. Yaani ilifikia hatua nimekata tamaa, nilitamani hata kurudi nyumbani. Na hapo hapo akaletwa mfanyakazi mwingine, nikaona bora tu niendelee kukaa hapo hapo.
Komaa shoga yangu, hakikisha yule bwana unampata. Tumefanya mambo mengi sana, haiwezekani hili litushinda, haiwezekani kabisa. Hakikisha unampata.
Haya sawa, nitafanya hivyo. Acha mimi niwahi nyumbani.
Naona naendelea na majukumu yako kama kawaida.
Nipo namalizia kupanga vyombo.
Okay, safi. Mimi ndo naelekea kazini.
Samahani boss.
Ndio.
Ukirudi kazini baadaye na maongezi na wewe.
Okay, hilo halina shida. Basi baadaye, sawa.
Sawa, kazi njema. Aya, sawa. Kazi njema.
Kiduchu! Kiduchu! Kiduchu!
Abe boss.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa namaliza kufagia kule getini.
Aha. Sasa sikia.
Shika hii. Hii utanunua vitu vya ndani. Kitunguu pamoja na hoho. Then hii ya kwako mwenyewe.
Hivyo vitu mbona vipo vya kupikia?
Vipo?
Ndio, si tulinunua juzi.
Basi fanya hivi. Chukua bamia.
Bamia mbona zipo ndani, tulinunua toka juzi.
Na bamia zipo?
Ndio.
Basi chukua chochote. Nunua tu chochote.
Chochote bosi, sasa chochote nanunua nini?
Ah, mtoto kike bwana. Fanya hiyo buku nyingine, chukua, kanunua unachokitaka. Mimi najua mtoto kike unajua vitu unavyotaka wewe. Sawa. Hiyo nyingine utajua mwenyewe.
Ah, sawa.
Vipi ndugu yangu?
Safi safi.
Karibu.
Asante. Samani. Nilikuwa namuulizia mzee Jafari.
Mzee Jafari. Ni yupi mbona simpati?
Ni mfupi hivi, mnene, ana rangi nyeupe fulani hivi kama shombe shombe.
Mzee mwembamba, mweupe afu mfupi.
Mnene.
Ah, okay, nimempata huyu mzee. Sasa umesikia? Huyu mzee anapatikana mtaa huu. Umeona hii njia uliyokuja nayo? Upande wa kushoto, nyumba ya kwanza, ya tatu, ile ya nne ndo anakaa yule mzee sasa.
Sasa naelekea upande upi sasa?
Huku wewe hiyo njia ulioingia uliokuja nayo hii hapa njia.
Huko.
Chekua hii njia nenda.
Basi asante ndugu yangu.
Au sio?
Samahani sana kwa usumbufu bwana.
Haina no maswali.
Kaka.
Karibu tena.
Asante sana.
Shoga yangu, hivi unamjua Chibu? Jamani, yule mkaka nampenda. Sielewi nifanye nini, nikimuona moyo wangu unaenda mbio, unadunda. Yaani yule kaka nampenda, natamani awe mume wangu. Alafu nafanya mbinu zote, nashangaa zinabuma. Nakuwa sielewi.
Shoga yangu, unajua mapenzi yana nguvu sana. Na kingine usichojua, kama unampenda yule bwana, wewe mkazanie tu. Yaani komaa shoga yangu. Na kama unavyojua, mwanamke akiamua jambo lake haliwezi kushindikana.
Sawa, acha nikaze, nipambane, niongeze juhudi nimpate, maana nampenda sana.
Haya shoga yangu, maana wewe kiduchu ukianzaga stori zako hapa mpaka giza litazama. Fanya tu sokoni.
Haya.
Unajua nilikuwa napita hapa, lakini nilivyokuona nikasema nije nikusalimie. Vipi, uko fresh eh?
Mimi niko safi tu.
Sawa. Lengo la kukusimamisha hapa Nahitaji kujua kitu kimoja tu. Vipi kule sehemu yako ya kazi? Kuna changamoto yoyote unayopitia? Kwa sababu najua mabosi kama wale, kama asipokunyima chakula au akakutafutia sehemu ya kulala ambayo ni mbaya, basi lazima atakuwa anakunyanyasa kingono. Kwa hiyo nilipokuwa unapita hapa nikasema ngoja nikuulize.
Hapana, mimi kule naishi tu vizuri. Yaani kwa ufupi tu wale watu wana roho nzuri sana. Yaani naishi nao kama ndugu zangu. Kiukweli na enjoy ulivyonipeleka pale, umenitafutia kazi sehemu salama, yaani naishi vizuri kabisa.
Kwa hiyo utakuniambia ni hakuna shida yoyote. Wewe usijali kuhusu hilo. Mimi ndo nimekutafutia kazi. Kwa hiyo niambie tu, niambie kama pale kubaya, mimi nitakuhamisha, nitakutafutia sehemu nyingine ya kazi nzuri kabisa.
Hamna Chibu, pale mimi naishi tu vizuri. Kama ungekuwa kuna tatizo ningekwambia.
Okay. Basi sawa. Mimi ngoja nikuache, naona unatembea tembea kidogo.
Aya, mimi naelekea dukani hapo.
Haya, poa basi.
Bye.
Chibu. Hivi Chibu, umefikia tu unanikimbia kwa sababu nakupenda? Eh? Usinifanyie hivyo Chibu tafadhali. Naomba nielewe. Mimi nakupenda.
Hivyo mbona king'ang'anizi sana wewe? Mimi nishakwambia sitaki kuwa na wewe na siwezi kuwa na wewe. Lakini bado unanifuatilia tu. Mimi sitaki.
Chibu.
Kiduchu, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Umemwona huyu? Huyu ni mpenzi wangu sasa hivi. Kwa zile kazi ndogo ndogo ambazo mlikuwa mnashirikiana kufanya, sitaki tena kumwona akifanya. Hizo kazi zimebaki kwako wewe. Tunaelewana vizuri?
Ndiyo, nimekuelewa.
Babe, kuanzia sasa hivi. Sawa? Sitaki ujihusishe na kazi yoyote. Labda kama unafanya wewe hii kazi, wewe umependa wewe. Lakini sio ufanye hivi hivi. Utanikwaza.
Sawa.
Haya. Kuna kitu kingine mnataka kuniambia? Mimi nimemaliza.
Hapana.
Haya. Ni hayo tu.
Shoga yangu, hivi unajua kama hizo kazi hutakiwi kufanya sasa hivi? Yaani sasa hivi hizo kazi zitakiwa nifanye mimi na sio wewe. Maana ushakuwa mke wa bosi, alafu nashangaa na kuona unaoshaosha tu vyombo. Kama ni cheo tayari ushapandishwa.
Kawaida tu kusaidiana kazi. Na ukiangalia sisi wote watoto wa kike. Kama majukumu yatanizidi mengine basi nitakuwa nakuachia ufanye mwenyewe. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu sina kazi yoyote, acha tu nikusaidie.
Haya, ndo naanza kuamini ule msemo wa unaweza ukalala maskini na ukaamka tajiri.
Kiduchu bwana, uishiwaji maneno kwa umalize ukapumzike.
Siishwe maneno yapi wakati naongea ukweli.
Haya bana, niache nioshe zangu vyombo ukapumzike.
Haya.
Bwana, bora nimekuona ndugu yangu. Kitambo.
Sasa unajua tena ndugu yangu, harakati za hapa na pale zinatufanya mpaka tunapishana. Niambie lakini.
Ah, fresh. Sasa kuna kitu nataka tuongee hapa cha msingi sana. Bwana, kwanza nashukuru kwa kuniletea yule binti. Na kiukweli anapiga sana kazi. Anafanya kazi kiasi kwamba yani najivunia kuwa naye pale nyumbani.
Mimi nilikwambia mimi sinaga show mbovu. Yaani nakuletea kitu lazima mwenyewe utakikubali. So umeona mwenyewe.
Lakini kuna kitu nataka unishauri. Hichi kitu ambacho nataka unishauri ni cha msingi sana. Na moja kati ya ndoto zangu. Si unanielewa ndugu yangu? Mimi yule binti nimempenda. Nimempenda haswa. Kwa hiyo nahitaji kumuoa. Ila wewe ndio unamfahamu vizuri. Na kama unamfahamu vizuri, ninaomba unishauri. Je, naweza kumuoa au siwezi kumuoa?
Kwa hiyo utaka kumuoa kabisa?
Ndio.
Nyie kama mmependana nyie, muoe, kama mmependana nyie muoe. Hamna shida. Wewe muoe tu, hamna shida.
Kwa sababu umenihakikishia nitakwenda kumuoa. Na kuanzia sasa hivi naanza zile taratibu zenyewe kabisa za ndoa. Ah, bwana yule mtoto hatari. Kama kazi anafanya, kila kitu anafanya. Mimi ni nani ambaye nisiweze kumuoa? Na wanaume tunapenda vitu kama vile pale. Kwa hiyo bro, bless sana.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nashukuru sana. Basi hamna shida ndugu yangu, sisi tutawasiliana.
Au sio? Haina noma, au sio?
Haya poa eh.
Poa poa.
Sasa naomba nisikilize mke wangu. Yaani hapa unavyoniona nimetoka kupata bonge la dili. Kuna mtu amejichanganya huko. Anahitaji mfanyakazi. Na ana pesa kinoma yani. Sasa nikakaa nikafikiria, nikaona hapa ni namna pekee ya sisi kubadilisha maisha yetu ni wewe kwenda kufanya kazi pale. Niamini mimi, lazima tu tutapata pesa za kutosha. Au unaonaje hiyo?
Mume wangu, lakini una uhakika na hiyo kazi?
Yule ni mshua, yule pesa anazo. Niamini mimi. Mimi siwezi nikaacha shughuli zangu nikaja kuchukua wewe nikakupeleka pale kwenda kufanya kazi ambayo haina pesa ya kutosha.
Mimi sina kipingamizi na wewe mume wangu. Ila tu hilo jambo liwe la uhakika. Sio naondoka na kuacha nyumbani mume wangu naenda kula afu mambo yenyewe hayaeleweki, naenda kupoteza muda.
Mimi nina uhakika huyo mtu pesa anazo, yaani kuhusu pesa usijali. Lakini sasa hakikisha hajui kama mimi na wewe tuna mahusiano. Hakikisha hii inakuwa ni siri yangu mimi na wewe tu. Hakuna mtu yoyote anatakiwa kujua kinachoendelea pale. Nikifika pale wewe unijui na mimi sikujui. Kila mtu anafanya maisha yake. Kesho asubuhi mimi nitatangulia na wewe utakuja kama mgeni. Sawa?
Sawa mume wangu.
Nisikilize Kiduchu. Naona hii kazi inaelekea kukushinda. Na kwa kuwa naenda kukushinda, mimi nimeona nikusaidie. Unavyoniona hapa nimetoka kwa mganga kuchukua dawa ya mapenzi. Hii dawa yule bwana ukimwekea kwenye chakula au kinywaji, shoga, unakuwa umembeba kwa kila kitu.
Anakuwa anakusikiliza, yani anakuwa anakupenda, yani utopata shida kuhangaika kama unavyohangaika sasa hivi. Shoga yangu, ukishindwa na hili nitakuona ajabu sana. Nimeshakutafunia bado kumeza tu hapo.
Shoga yangu. Kama shoga kweli nimepata. Yaani nakuahidi sitokuangusha, nitafanya kama vile ulivyoniambia. Yaani kwa hili namaliza kila kitu.
Aya, sawa.
Haya.
Bye, wahi kazini.
Madam, unakumbuka nilikwambia kuhusu Chibu? Basi nimekaa nimefikiria, nikaona bora niende kwa mganga. Na kwa mganga nimeenda kupewa dawa ya mapenzi. Hiyo dawa nimeambiwa niweke kwenye kinywaji au kwenye chakula. Sasa kama unavyojua waganga wa siku hizi ni waongo. Nikatafuta nani nimjaribishie ili nijue kabisa hii dawa kama inafanya kazi. Nikaona ni wewe na bosi. Kwa hiyo nikawatengenezea ili nione dawa inafanya kazi. Mkipendana sana mtajua ile dawa ni ya ukweli. Mkipendana kawaida basi nitajua mimi mganga yule ni mwongo.
Kwa hiyo usiniambie jana ulituwekea dawa kwenye chakula.
Nimejaribishia nyinyi ili nione kama dawa inafanya kazi.
Hebu subiri kwanza. Sasa kwa nini wakati unafanya hivyo hujanishirikisha?
Sasa nikushirikishe, si ndio hivi nakushirikisha tayari jamani.
Ulipaswa unishirikishe kabla hujafanya hicho kitu ili tujadiliane tujue tunafanya nini.
Na hujapenda shoga yangu, basi sikuelewi.
Mimi sina hata cha kuongea naye tena.
Haya, wewe mimi niingie zangu ndani.
Kwa hiyo mume wangu ndio unaenda kazini.
Yeah.
Cha kwanza usichelewe kurudi.
Ndio.
Si unajua siwezi kukaa mbali na wewe muda mrefu.
Nalitambua hilo.
Alafu baby, inabidi upitie kwenye maduka ya kuangalia mavazi yangu ya harusi. Pia umpange mtu wa ukumbi mapema. Kila kitu inabidi kikae sawa kwa wakati. Muda utusubiri.
Usijali, sawa. Hilo ni jukumu langu na nimejipa hilo jukumu mwenyewe. Nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Umeona kuhusu sijui maandalizi hayo, kamati hizo, kila kitu. Ila tu nakuomba wewe jukumu moja tu. Uhakikishe kila rafiki yako, kila aliyekuwa rafiki yako, ndugu yako, mtu wa karibu anahudhuria kwenye harusi.
Hiyo kazi ndogo sana. Yaani mimi tena naolewa. Kila mtu atajua, wala usijali.
Hapo ndipo unaponianzia mwanamke. Da, basi mimi niondoke basi.
Takie kazi njema mume wangu.
Asante. Ndugu yangu Chibu, kwanza kabisa leo nimekuja kukuambia kwa njia ya mdomo, kisha kadi zitafuata. Kiukweli nimedhamiria kumuoa yule binti kama ambavyo nilikuwa nakwambia toka awali, kwa sababu wewe ni muhimu sana kwangu. Wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu. Ningependa uwepo katika sherehe ya harusi. Yaani natamani sana uwepo na sitarajii kama utakosa. Na kuhakikisha kwamba nipo serious na hili jambo, kamati zote ziko tayari. Sijui kamati ya vinywaji, mziki, kila kitu vipo tayari. Kinachofuata ni kufunga ndoa tu. Na kubwa kuliko yaani hapa kaka, Sitaki nifunge ndoa kimaskini kama nilivyo mimi. Nataka nifunge ndoa ya kitajiri. Kila mtu ajue kama Mkude anaoa. Mkude anavuta jiko. Kwa hiyo kaka, ningependa uwepo sana.
Mimi ndugu yangu nashukuru sana kwa mwaliko wako. Na kwa sababu ndoa ni jambo la heri, mimi nani bwana nipinge? Lazima niwepo. Yaani siku hiyo nitahakikisha nafanya mambo yangu yote, lakini siku ya ndoa yako lazima mimi niwepo. Kwa hiyo katika hilo wala hata usijali, kuwa na amani kabisa.
Sawa. Na hapa kaka, usichojua, sitaki uchangie chochote. Bwana, wewe ni ndugu yangu. Njoo kama ulivyo. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Basi hamna shida kaka.
Haina noma.
Haya, poa poa basi.
Haya, haina noma.
Naomba nisikize kwa makini sana. Mimi ndio niliyepanga mchezo mzima hapa ndani, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na tukakubaliana kabisa kwamba utakuja hapa kuja kufanya kazi ili mradi tupate pesa. Na tukakubaliana kabisa kwamba hii itabaki kwa siri yangu mimi na wewe tu. Sasa mbona kama unaenda kinyume na makubaliano yetu? Si ndio tulikubaliana ukija huku uanzishe mahusiano mengine tena, sio tena kuja kufanya kazi. Eh? Au mimi ndo sijaelewa?
Lakini mume wangu, haina maana kwamba mimi ndo nimetaka hilo jambo. Yaani sielewi kabisa. Najikuta tu nampenda yule mkaka. Yaani sijui hata nini kinanikuta.
Alafu bila hata uoga tunajikuta tunampenda ule mkaka. Hivyo una akili wewe? Eh? Mimi nilikutuma uje hapa kufanya kazi ili tupate pesa na sio kuanzisha mahusiano mengine. Sasa ndo nini hiki? Naomba unisikilize. Fanya kile unachokiweza wewe, asikuoe. Yaani sitaki kuiona hii ndoa hapa. Naondoka. Nikirudi hapa. Mkude! Mkude! Bwana Mkude! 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 Muna! Muna. Muna. Sikiliza, hamna haja ya kufika huko mpenzi wangu. Wewe unajua kabisa mimi na wewe tumetoka mbali sana. Sasa tunakuja kugombana huku kweli? Eh? Nisamee mimi basi, mimi ndo nimekosea. Nisamee mimi. Muna. Muna. Naomba unisikilize kwa makini. Hivi ni kitu gani kinachokufanya ushindwe kuondoka pale? Yaani hebu niambie kikwazo hasa ni nini yani? Kwa sababu mimi sishindwi kwenda kukuchukua pale kwa nguvu tukaondoka. Lakini nataka hili swala kama tulivyolianza kimya kimya, tulimalize kimya kimya tena kwa amani. Mimi na Bwana Mkude maisha yetu yaendelee kama kawaida. Sasa naomba unisikilize. Kama umeshindwa kutumia akili yako, mimi naomba utoroke. Pale naomba utoroke kabisa, toroka rudi nyumbani.
Mimi nadhani umenielewa.
Chibu mume wangu, sijui kama hata kuna cha kushangaa hapa. Sidhani kama kuna kitu chochote ambacho ukifahamu. Nilikwambia mimi kabla hata ili swala halijaanza. Ona leo sasa wewe ndio unaanza kuwa kikwazo. Aya, niambie mimi nitafanya nini hapa tulipofikia? Na kila siku zinavyozidi kwenda sielewi hata kinachoendelea mimi na yule mkaka. Ni sielewi kabisa.
Mimi ndo nishamaliza. Nimeshaongea sasa kama mwanaume hapa. Ukienda kinyume na hapo tena tutagombana kweli kabisa.
Chibu. Shoga yangu. Pale Chibu ninavyomuona kwa nilivyoongea naye mimi shoga yangu, yani mambo yote yako hivi. Yaani anaonekana kabisa ameingia king. Yaani wewe kaa kwa kutulia. Usubirie huba yule bwana.
Nashukuru shoga yangu kama kweli umefanya hivyo. Nashukuru. Yaani natamani sana niwe naye.
Sasa shoga yangu, kilichobakia hapa, wewe achana na yale madawa. Usije ukamweka kabisa yale madawa. Maanake tena mtu kama ninavyomuona pale kashaingia kingo, usije ukamtia uchizi mwezio. Achana na yale madawa. Yaani usije kabisa ukamwekea yale madawa, sawa? Mimi pale nishaongea naye anavyoonekana kabisa kila kitu kiko sawa. Wote wenzetu nyumbani sasa hivi.
Ah, basi.
Sawa, lakini kulikuwa kuna ulazima gani wewe kupiga simu lakini mume wangu? Sasa mume wangu unaona hili jambo linaendelea kufika finali ili sisi tupate kilichokuwa tunakitaka. Mwisho wa siku wewe unaanza tena kuvuruga mada. Kwa nini sasa unakuwa hivyo?
Kiduchu, nimekuita hapa kabla sielekea kazini, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Natambua wewe unafanya sana kazi hapa nyumbani. Mimi mwenyewe nafurahi sana ufanyaji wako wa kazi. Lakini katika hii wiki nataka usafi uzidi maradufu zaidi ambavyo unafanya, kwa sababu unajua kabisa hii wiki kuna ugeni wa kila rangi, kuna ugeni wa kila aina. Hivyo nataka nyumba yangu iwe safi muda wote. Kule nyuma, si kwenye bustani, kwenye kodo kule, sehemu yoyote hiyo, sawa? Lakini kabla sijasahau, hakikisha pia unawaalika rafiki zako ambao umekuwa nao, rafiki yako wa karibu, na wenyewe wahudhurie katika sherehe.
Bosi, kwa hilo hata usijali. Yaani nitahakikisha nafanya usafi kila kona mpaka moyo wako utafurahi.
Safi. Basi mimi nikuache baadaye.
Ya, sawa.
Haya.
Nakuonea sana huruma bosi wangu, maana una mapenzi ya dhati sana, ila usichokijua wenzio wanakuchezea mchezo. Ila usijali, utaujua ukweli mzima.
Naomba unisikilize. Nimekuita hapa kwa sababu moja tu. Nahitaji kujua umefikia wapi. Kwa sababu nilivyokuja pale nilikwambia kwamba sitaki haya masuala yaendelee tena.
Hata sijui nikueleze nini mume wangu, kwa sababu sielewi hata mwisho wa hili itakuwaje. Najikuta tu nampenda yule kaka. Sijui nitajikwamua vipi kwenye hili.
Kwa hiyo hujui cha kufanya, si ndio? Basi sawa, ngoja nikwambie kitu. Tafuta sababu. Nifanye kitu chochote kibaya ambacho unahisi kabisa nikifanya hiki pale, mimi pale nitamkera yule jamaa au nitamkwaza. Ili mradi akufukuze kazi. Najua ukifikia hatua hiyo lazima atakufukuza.
Chibu, lakini kumbuka wewe ndio uliyotaka haya. Mimi nilikuuliza kabla haya mambo.
Ona hata huko alikofikia, mimi hata nashindwa kuelewa cha kufanya.
Mimi nadhani umenielewa.
Chibu. Chibu.
Yaani baby, hapa nilipo nimechoka kinoma. Yaani jana nimekamilisha kila kitu, sio masuala ya ukumbi, mziki, chakula, everything. Ndio maana yani nimeamka nimechoka kinoma. Hapa kilichobaki ni wewe tu kurudi nyumbani ili mimi nije nikuoe huko.
Kwa hiyo baby, sio kuona tena mpaka ukija nyumbani kunioa.
Ya, uhakika, kwa sababu kama unavyojua sheria ya dini yetu inavyosema. Kwa hiyo ni muhimu zaidi wewe kurudi nyumbani, mimi nije nikuoe huko mamangu.
Hamna shida, lakini nitakumisi sana mpenzi wangu.
Mimi mwenyewe nitakumisi kinoma yani. Si unajua tena bila wewe mimi hamna kitu baby wangu. Tena hapa duniani.
Kwa hiyo usiniambie kwamba umechagua zile rangi ambazo ninataka kwenye mavazi yangu.
Tena uhakika, yani kuhusu hilo tena nili katika kitu ambacho nilikuwa makini nacho katika swala la nguo, kwa sababu nataka siku hiyo mpenzi wangu upendeze, kila mtu ajue kabisa hapa Muna anaolewa.
Basi sawa mchumba wangu, nimefurahi sana na kupenda, najivunia sana wewe.
Mimi najivunia sana. Si unajua tena mimi bila wewe hamna kitu hapa nafanya duniani.
Hivyo Kiduchu, unataka nikwambie nini ili unielewe? Yaani unataka nifanye nini ambacho kitakufanya wewe uelewe kwamba mimi wewe sikutaki, mimi wewe sikupendi? Mbona king'ang'anizi sana wewe? Eh? Yaani na kwa hapa tulipofikia hapa, kwa huu usumbufu ambao unaniletea, mimi naenda kukushtaki kwa mjumbe wewe. Naenda kukusemea kwa mjumbe, na nikitoka kwa mjumbe, nikiona mjumbe afanye maamuzi yoyote, naenda kushtaki polisi. Kwamba bwana afande, kuna mwanamke huyu ananisumbua sana mimi. Haiwezekani mimi nikose raha kwa ajili yako. Hapa nilipo ni mambo yangu tu mwenyewe yananisumbua. Alafu na wewe tena uzidi tena kunisumbua. Ni wanawake wafupi mna nini nyinyi? Mbona king'ang'anizi sana wewe?
Sasa katika kitu ambacho ukijui, nafahamu kila kitu kati yako wewe na Muna, basi umeisha. Kama hutaki kunipa ninachokitaka, mimi najua nini nafanya.
Unajua nini wewe?
Ndio utajua mwenyewe najua nini. Najifanya uelewi. Nipe ninachokitaka, hutaki najua nafanya nini. Yaani Chibu, nimeenjoy, yani nimefurahi mno. Yaani sijategemea kama nitaenjoy hivi nilivyoenjoy leo. Afu kumbe ndo mtamu hivyo na usemi. Chibu wewe. Sasa ulikuwa unanyima nyima nini na wewe?
Nisikize mwanamke wewe. Mimi sio mpuuzi kama unavyodhani. Alafu umeona mchezo? Yaani leo iwe mwanzo na mwisho. Sitaki tena ujirudie. Na hata hivyo mimi nimefanya hivi ili mradi mimi siri yangu isiweze kujulikana. Kwa hiyo kama nimetimiza ulichokuwa nakitaka, basi na mimi naomba utimize ninachokitaka. Alafu kama nimepoteza muda tu, Kumbe mtu mwenyewe sio mtamu wala nini. Yaani sawa sawa nimeokota maganda ya mua alafu nimekula tena. Sasa sikiliza. Mpaka hapa nilipokufikisha, njia ya kwenda nyumbani kwenu nadhani unaifahamu. Ah, sepa basi. Ngoja kwa nikupe hela nauli. Shika. Ah, poa. Pita kachukua pikipiki pale. Nenda basi.
Bosi. Samahani. Bosi. Kuna jambo nilikuwa nahitaji kukuambia.
Ndio.
Muna na Chibu wana mahusiano.
Hicho ndio ulichotaka kuniambia?
Ndiyo bosi, kweli. Muna na Chibu ni mtu na mke wake. Kwa sababu Chibu kamtoa Muna huko kamleta hapa, lengo tu ajifanye mfanyakazi na kudhulumu mali zako. Na juzi nimemsikia pale kwa masikio yangu alikuwa anaongea na Chibu. Kwa hiyo mimi cha kukushauri, yani ungetafuta mwanamke mwingine kama kweli unahitaji kuoa, ila Muna achana naye. Muna achana naye kabisa.
Hivi wewe una akili sawa sawa kweli? Are you mentally fit? Kwa hiyo siku hizi umeanza kutoka nje kusikiza maneno ya watu unaleta ndani. Alafu maneno yenyewe hakichonganishi. Sikia, kama umechoka kazi, narudia tena, kama umechoka kazi, niambie. Kama kipindi kile urudi kwenu. Urudi nyumbani kabisa. Mambo ya kipuzi mimi siyataki. Nadhani umenielewa.
Sasa nimeamini kama ile dawa inafanya kazi. Maana nimejaribu kumwambia bosi ukweli mzima kati ya Muna na Chibu, lakini naona imeshindikana. Anazidi tu kung'ang'ania kumuoa. Itabidi nikazane nitafute ile dawa nimwekee Chibu.
Bwana Mkude Athmani, sema naam.
Naam.
Umekubali kumwoa Muna binti Rashidi kwa mahali mliokubaliana?
Ndio.
Sema ndiyo, nimekubali.
Ndio nimekubali.
Mkude Athmani, umekubali kumwoa Muna binti Rashidi kwa mahali mliokubaliana?
Naam. Ndio nimekubali.
Mkude Athmani, sema naam.
Naam. Naam.
Umekubali kumwoa Muna binti Rashidi kwa mahali mliokubaliana? Sema ndiyo, nimekubali.
Ndio nimekubali.
Ibrahim Ramadhani, umekubali kumwozesha dada yako Muna binti Rashidi kwa mahali mliokubaliana?
Ndio nimekubali.
Ibrahim Ramadhani, umekubali kumwozesha dada yako Muna binti Rashidi kwa mahali mliokubaliana?
Ndio nimekubali.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ehe, wewe vipi? Mbona mtaani kwangu leo?
Chibu bwana, ina maana hujui?
Sijui kuhusu nini? Sijui kitu mimi.
Muna tayari kaishaolewa. Na mimi nimepewa nauli pale, wameondoka, wamehama pale kwenye ile nyumba, hawapo tena. Nikaona ni jambo jema nije hapa tuishi wote.
Ah, Kiduchu. Kwa hiyo Kiduchu, leo umeamua uje na mbinu mpya. Umeamua unibadilishie technique. Eti Muna kaolewa. Wewe mnisikilize sawa? Mimi wewe siwezi kukubali. Swala la mimi na wewe kuwa kwenye mahusiano, futa kabisa akilini mwako. Kwa sababu haliwezi kutokea. Sasa nashindwa kuelewa ni kwa nini wewe unielewi wewe? Eh?
Yaani Chibu, nilikupenda sana kiasi kwamba nilishindwa kujizuia, nikafanya mapenzi na wewe hali ya kuwa mimi ni mwathirika. Ila naomba unisamehe sana mpenzi wangu, maana kwa sasa sina pa kuishi hapa mjini. Naomba tu niondoke niende zangu kijijini. Najua namba yangu ya simu unayo, utakapoona kwamba mimi nafaa utanipigia simu. Sina neno tena.
Kiduchu.
Unajua changamoto kubwa, wewe umefanya makosa. Mimi amekuja ameniambia bwana, mume wangu ameniacha. Nimekaa zaidi ya miezi miwili nasubiri labda utakuja na jibu lolote. Kimya. Eh? Juzi ametokea mchumba, amemuoa. Na kibaya zaidi alikuja na talaka, kashika talaka mkononi. Mume wangu ameniacha na amenitoroka nyumbani. Kwanza ameanza kuniacha, kanipa talaka. Wakati naendelea kuvumilia labda mwenzangu atajiuliza, akanitoroka akaniacha mimi na chumba. Nifanyeje? Mimi siwezi kukaa na mtu mzima kama yule, nikamruhusu aolewe. Hivyo nimekula mahali juzi tu ameolewa hapa. Kwa hiyo ni makosa yako. Mimi hata ukinilaumu utanilaumu tu bure.
Kwa hiyo amekuja hapa amesema kabisa mimi nimemwandikia talaka, sijui nimemtoroka. Mbona mimi sijafanya lakini hivyo vitu ba mkwe?
Yeye alichosema kwamba wewe umempa talaka, lakini kabla ya kumpa talaka, sawa, mlikuwa na magomvi gomvi yenu. Kwa hiyo akaa anavumilia, kavumilia, ukamchapa talaka. Baada ya talaka ukaona haitoshi. Yeye akasema siondoki, wewe ukaamua kuhama, ukakimbia, umemkimbia nyumbani mwanangu, akabaki peke yake. Haya, afanyeje? Kaamua kurudi nyumbani.
Ila yani mimi sijafanya hicho kitu kweli. Mimi sijafanya kabisa ni ba mkwe. Huyo muongo. Mwanao amekudanganya. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi mbona nampenda sana mke wangu lakini
Na wewe kama ni kweli ulikuwa mtu unahitaji kuishi na mwanamke wako, muda wote huo ilikuwaje wewe hata kunipigia simu, hata kunitafuta? Mimi nilijua labda una jazba na ukamwacha kwa talaka, nifanyeje? Ameolewa, ameolewa bwana. Pole sana. Sina namna mimi.
haya basi sawa, shukrani.
Haina shida bwana.
Pole sana. Hawa watoto wa siku hizi bwana. Tatizo kukimbilia ndoa bado wadogo. Watu bado wadogo mnataka kuoa. Ona sasa.